Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. This is PMN TV, your online number one TV. Guys, I'm here back again na ile kesi ya Ruth. Guys, you know what? Mwarabu amesema kwamba hakuna mwili yenye anapeana. For those ones who haven't watched the first video, I will pin the link hapa chini. You go there and watch that video. Kuna wenye hawatashikanisha na naongelelea nani. That lady from Kiambu County by the name Ruth Nyathira Njuguna. She traveled to Saudi in the year 2021 August, and she was supposed to complete her contract this month 2023 August. Sasa huu mwezi wenye tuko na alikufa mwezi wa tatu na huu ni mwezi wa nane tuko, familia iko inajua. Familia ilikuja kujua huu mwezi. So guys, kwa hiyo nyumba yenye alikuwa Ruth ni msichana alikuwa kwa contract. Hakuwa Kemboi, tunaweza sema aje eti alikufia hapo nje, maybe alinyongwa hapo nje. Ni msichana mwenye alikuwa kwa contract. Alikufia kwa contract. Alikufia kwa Mwarabu wake, bosi wake mwenye alimlipia akakuja huko kumfanyia kazi. Hapo ndo Ruth alikufia. Hakukufia, hakuwa Kemboi. So guys, kutoka huu mwezi wa tatu Ruth akufe, familia ijui. Ilikuja kujua huu mwezi. Making matters worse, nini agent yenye ilileta Ruth ilikuwa inajua kwamba Ruth alikufa kitambo, familia iko inajua. Hawakuambia familia, ati walikuwa wanaogopa kuambia familia. Ofisi ya Saudia yenye ilireceive Ruth ilikuwa inajua kwamba Ruth alikufa. Na familia ifanye nini? Haijui. So guys, kitu yenye inatushinda hapa katikati ni kwamba mbona Mwarabu amekatalia mwili wa Ruth? Anasema hana mwili wa kupeana, lakini kama ni kulipa atalipa familia. Atapea familia pesa, lakini hana mwili wa kupeana iende kuzikwa Kenya. So guys, tunashindwa kwamba siku hizi agents wanauza watu kuja huko wakuje kuuliwa hapa, alafu miili yao izikwe hapa ama. This lady si Muislamu tunaweza sema, na hii country ni country ya Waislamu. Hatuwezi sema kwamba ni Muislamu anaweza zikwa hapa. Mbona Mwarabu ashikilie mwili wa Mkenya? Familia inataka mwili lakini boss hataki kurelease mwili. Agents, mbona mnafanya hivi? It's just yesterday. Ni jana nilipigia agent fulani simu. Alileta mama wa watu hapa Saudia. Na huyo mama ni mgonjwa. Agent ali communicate kwa agent, agent akamblock. So yesterday I was forced to make a call. Nilipigia huyu agent simu. Huyo msichana anaitwa Linet na agent anaitwa Eunice. So wakati nilipigia huyu mwanamke simu alikuwa ananikelelesha, sijui alikuwa anataka nini. Ati sijui nini, nyinyi mko kwa wifi, I don't know what, sijui mimi naekanga credit, simu yangu haijai zima, ati tulikosania wapi na Linet ningemblock. So hadi nikashindwa huyu mwanamke. So finally kumuuliza sasa huyu msichana tutamsaidia aje? Mimi sikuja kwa inbox yako na story mingi. Nataka kujua vile huyu msichana anasaidika, sababu boss amemwachilia hapa, anamwambia mpaka September ndiye atakuja kumpeleka hospitali. Boss alikuwa kazi, msichana alikuwa mgonjwa kwa nyumba. Boss akakuja, msichana akamwambia mimi ni mgonjwa. Boss tena akapanga akarudi kazi, akamwambia naenda kazi, wakati nitarudi ndio nitakuja kukushughulikia. Yaani aende, hii ni August tuko, aende kazi alafu akuje kumshughulikia mwezi wa 9, ati ndiye atarudi kutoka kazi. Na huyo msichana alikuwa anakaa in a critical condition yenye. Agents, mbona mnafanya hivi? Agents ndio wanafaa kupressure hao Waarabu washughulikie wasichana wenye wanaleta hapa. Lakini wanaleta wasichana wa watu wanakuja wanatupanisha hapa.
Ni business gani hizi agents mko nazo na hao Waarabu? Titani East African Recruitment Agency yenye ilileta Ruth Saudia. Ni biashara gani mko nayo? Mnaleta wasichana wanakufia kwa Waarabu. Instead hata ya kusimama na familia, familia ipelekewe mwili iziki, mumenyamaza. Tangu msichana wa watu wakufe, miezi 5 imeisha, hamjaiambia familia. Saa hii tuko na miili 5 hapa Gulf yenye inajulikana saa hii inafaa kwenda nyumbani. Ya Ruth ikiwa moja yapo. Lakini Mwarabu amesema arelease hiyo mwili iende. Arelease hiyo mwili iende Kenya. Ana mwili wa kupeana. The same agent, I don't mean that like Titani East African Recruitment Agent, lakini namaanisha tena agents tena wamedisappoint vijana wa watu, wameenda Dubai wakaenda kujinyongea huko. Agents mnakula commission ya watoto wa watu, alafu mnawapea visit visas, mnawatuma countries za wenyewe, wanaenda kuhangaikia huko. Mna disappoint watoto wa watu big time hadi wanaenda kujinyongea nchi za wenyewe. Sasa hivi vijana wawili wamejiulia Dubai simply because of the so-called agents. Agents walikula pesa wakawadanganya kazi iko Dubai, wakawatuma huko na visit visa. Watoto wa watu wamefika huko wamekuwa disappointed. Watoto wa watu wamefika huko wamekuwa frustrated. Hakuna kazi. Na foreign country utaishi aje bila kazi? Unafaa kukula. Ni nchi ya wenyewe, ulienda huko ukikazi lakini hakuna kazi. Watoto wa wenyewe wanamalizia kujinyongea kwa nchi za wenyewe. Agents, mbona mnafanya hivi lakini? Agents, kumbuka hawa ni binadamu mnatesa kama nyinyi. Remember, tables do turn around. You never know about tomorrow. Agents, treat hawa watoto wa watu wenye mnatuma kwa nchi za wenyewe, wa treat kama watoto wenu. Hebu imagine huyu ni mtoto wako umetuma kwa nchi ya wenyewe na hutaki kumshughulikia. Watoto wa watu mnawasafirisha, mkishalipwa pesa mnaweka kwa mifuko alafu mnawasahau. Wakipatwa na shida kwa hizo manyumba zenye mnawatuma kwa hizo manchi zenye mnawatuma mnawalenga. Mnakuwa mnawablutiki kuwablutiki peke yake. Mnamalizia kuwa block. These agents need to be closed. Zifungwe, hata serikali itafute njia ya kwanza kusafirisha watu wao wenyewe. Lakini si hizi ofisi zenye wameachiliana hapo eti ni agents wamefungua. Titani East African Recruitment Agency. Guys, and if you are planning to travel na hii kampuni, heri uache hata kusafiri. Because hao si watu. Niambie msichana walisafirisha mtoto wa watu kuja hapa. Akafika huku, amekufa, wanajua, lakini familia ya huyo msichana haijui. Saa hii mama ya huyo msichana wanasema ni mgonjwa. Ni mgonjwa. Si hizi ghasia sikubali mwili upelekwe uende izikwe nyumbani. Ili familia ikuwe inaamuka inaona kaburi hapo nje. Lakini si hati mtoto wao kupotelelea, alitoka nyumbani kwenda kutafuta greener pastures na ameenda amepotea hivyo na hivyo ndiye. Heri wamrudisha aende, vifo happen. Watu kufa. Watu kufa.
Na hakuna mtu mwenye ako permanent kwa hii dunia ambaye hatawahi kufa. Kila mtu atakufa. Kifo ni njia yetu sisi wote, tutapita huku. So ni heri wapeleke, wazazi wataelewa watu kufa. Mwili ipelekwe izikwe hapo nje, wazazi wakuwe wakiangalia. Na huyu Ruth ni msichana mdogo sana. Ni msichana mdogo sana. Niambie, msichana alitoka nyumbani at the age of 21. Huyo ni msichana mwenye alikuwa na nini? Alikuwa na maono. Alikuwa anataka maisha yake in the future ikuje kuwa maisha ya maana. Alikuwa na dreams kubwa. Si rahisi kupata msichana at the age of 21 kusafiri kwenda nchi za nje kama hizi Saudia, sijui nini, Katari, Lebanon, kuja kufanya kazi. Lakini huyu ni msichana mwenye alikuwa na dreams zake na goals zake, alikuwa anataka kuachieve. Anyway, sigombani, lakini nini, Titan East African Recruitment Agency, fanya mpango mwili ipelekwe nyumbani, wenyewe wazike, waridhike, wajue kwamba mtoto wetu alikufa na hii ndio kaburi yake. Na guys, if you are planning to travel na hii agent, kindly tafuta ingine, tafuta tofauti. Si. Na mtu mwenye ana plan sahi kutravel kwenda sijui kwenda Katari, sijui kwenda Dubai, kwenda Canada, hebu tulia, relax, sahi hakuna kazi. Agents wanawapeleka huku, mnaenda kuhangaika huko. Mkienda huko wengine wanamalizia kukufia huko sababu hakuna kazi. Mnadanganywa, mnapewa visit visas, mnaenda huko mnakwama. Heri ukufie nyumbani kuliko kuenda kufia nchi ya wenyewe. Sahii hakuna kazi guys, hebu tulieni hapo mahali penye mko, tafuta hustle lingine tofauti. Hizo pesa zenye mnataka kuanza kupea maagent eti mnataka kutravel kwenda Canada sijui wapi. Angalia kitu tofauti unaweza fanya na hiyo pesa. Inauma sana wakati mtoto wa watu anatoka kwao kwenda kutafuta maisha, alafu anakufia nchi ya wenyewe na wanakatalia mwili. Guys, tuombee hii familia, share this video iende viral. At least inaweza fikia mtu mwenye anaweza kuwa na njia ya kutusaidia, ya kusaidia familia ipate mwili izike. Otherwise guys, thank you so much. Thank you for your great support. I really appreciate you. I don't take it for granted. My returning subscribers, thank you so much. For those ones who are watching me for the first time, kindly hit that subscription button, hit the notification button so that the moment I upload any new video, you'll be the first one to be notified. Yeah guys, let's stand together. Hii mwili ipelekwe nyumbani izikwe. Otherwise, I wish you all the best and I appreciate you so much. Bye. Let's meet in the next video.